Achana mwaka huu. Achana mwaka jana. Yaani
Jamani, Feko ni mdogo yangu, ni rafiki yangu, nampenda zaidi. Mimi ni kiongozi wake hapa Bede na mimi namfurahia, ni kijana wangu na mimi ni mshauri wa vijana wa Bede.
Hao ni mtu mzuri.
Zake. Na nikwambia ni mtu mkubwa sana na anazidi kwenda viral kabisa. Neno moja.
Feko ni msanii wetu, sisi tunampenda sana. Is good. Is good man. Anaishi na watu vizuri. Yuko vizuri. Anaimba vizuri. Yuko good.
Unaambiwa sisi ndio wale ambao tunawapenda watoto, lakini utoto hatutaki kabisa katika maisha yetu. Mambo vipi? Hii ni TWM na mimi ni Side Boy aka Kapano G. Na leo tumekuletea moja kati ya mastaa ambao wanapatikana hapa Nyarugusu Camp, si mwingine ni Feko Hamadan. Nadhani hilo ni jina ambalo huwa unalisikia siku zote katika masikio yako, hata kwenye social media yawezekana huwaga unamuona sana. Na tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Endelea kuwa nasi upate kujua mengi zaidi. Kaka, habari yako?
Fresh.
Unyama.
Unyama.
Ana umewaka mwanangu.
Asante sana.
Au sio? Vipi, unaweza kutuambia mpaka sasa unajihusisha na nini tukiachana kwanza na vitu vingine?
Na vitu vingi ambavyo najihusisha navyo. Vingi sana.
Okay. Na vipi, umeoa?
Sijafunga ndoa lakini na mwanamke wangu.
Una mwanamke wako ambaye unamuita mke?
Yeah. Yeah.
Au sio? Ni kipi ambacho kilikushawishi mpaka ujione kwamba na mimi nimefikia stage ya kuwa na mtu ambaye naweza nikamuita mke ndani mwangu?
Kukua.
Kukua.
Yeah.
Au sio? Na hivi unajua kwamba jina lako mpaka sasa limeenda viral sana na watu on social media wanakuzungumzia kwamba Feko Hamadan, mpaka wengine wanauliza kabisa huyu ni star kutoka wapi, mbona kama anaiti sana mitandaoni nini, comment zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo vipi wewe ukisikia vitu kama hivyo au tetesi kama hizo zinazidi kwenda juu sana, huwa unajisikiaje kama star?
Nafurahi kwa sababu naamini vitu ninavyofanya mimi vinazidi kuwafikia watu. Yeah, kwa hiyo na enjoy sana.
Au tuulize kwenye comment section zako mfano zikija comment ambazo zimeandika kama hivyo, jamaa anaweza sana nini, au kuna zile zingine zimekuja za kukuponda haswa, huwa unazijibu namna gani?
Hizo ni moja kati ya comment ambazo nazipenda sana cause kitu kikiwa kizuri lazima kuwe comment mbaya, pia kuwe comment nzuri, ni kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Nadhani siku za nyuma hapo pia ulikuwa umejihusisha na lebo ya nani ya Nyagomeni, namaanisha Kirui Bisoshi. Na mpaka sasa nadhani hauko pamoja na wao. Watu wanajiuliza maswali mengi sana katika mitandao na katika jamii pia kwamba ilikuwa aje na kwa nini sasa jamaa akatoka na anaweza sana. Kwa hiyo unaweza kuwaambia kwamba sababu ni gani ambayo ilisababisha mpaka ujitenge au ujitoe katika lebo ile?
Nafikiri kipindi ambacho mimi kipindi kile nilikuwa na vitu vingi sana, unajua maisha nini, yeah. Nilikuwa sio mtu wa kukaa.
Okay.
Na sometimes lebo ni kitu cha kukaa, kwa hiyo nilikuwa natoka toka nini. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kutoka sana. Yeah.
Na ni kipi ambacho kilikushawishi na kukuonesha kwamba mimi naweza ustaa kabisa na au sio?
Msanii wangu Feko, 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 msanii wangu Feko, Feko, Feko.
Hao ni moja kati ya mashabiki kama unavyoona. Yaani jamani star kabisa. Star mkubwa kabisa kama unavyoona. Hao ni mashabiki zake. Na nikwambia ni mtu mkubwa sana na anazidi kwenda viral kabisa. Neno moja.
Feko ni msanii wetu, sisi tunampenda sana. Is good. Is good man. Anaishi na watu vizuri. Yuko vizuri. Anaimba vizuri. Yuko good.
Jamani, Feko ni mdogo yangu, ni rafiki yangu, nampenda zaidi. Mimi ni kiongozi wake hapa Bede na mimi namfurahia, ni kijana wangu na mimi ni mshauri wa vijana wa Bede.
Hao ni mtu mzuri.
Ni msanii ambaye anajiheshimu.
Okay.
Feko ni msanii ambaye anajijua.
Okay.
Feko ni msanii ambaye anapenda wanadamu.
Yeah, it's good.
Yaani Feko tunampendea kitu hiki Ana heshima.
Okay. Kimoja.
Basi.
Basi sawa wazee.
Heshima.
Nimeshukuru sana. Mbona siku njema. Haina noma.
Feko, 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 Feko.
Poa poa.
Feko.
Wewe ndugu yetu, ndugu yangu. Asante sana.
Aha, tuendelee. Mpaka sasa hivi ulivyotoka Kirwi, wewe unaona kwamba maendeleo yakoje, au kuna maendeleo ambayo yamekuwa zaidi au kuna namna fulani hivi umeshuka hivi?
Kivipi yani? Kwa sababu
namaanisha kimuziki.
Asijashuka, sifanyi sana tu.
Nafanyi sana.
Yeah.
Oh, ni sababu gani ambayo imekusababisha kwamba usimame? Maana hata mashabiki wanauliza kwamba siku hizi Feko haachii mangoma sana, kuna vitu vingine ambavyo anajihusisha navyo vile ambavyo vina trend sana on social medias. Namaanisha kuna kama zile kauli za wewe mtoto nini vitu kama hivyo. Kwa nini hafanyi muziki, amejihusisha na mambo mengine? Kwa hiyo unaweza kuwajibu nini mashabiki zako ambao wanajiuliza hivyo?
Pia leo ni sanaa, unajua kwenye sanaa kuna vipindi, kuna mtu kipindi anafanya hivi. Yaani ni moja kati ya sanaa tu tunafanya.
Au sio?
Yeah, na biashara pia.
Sawa. Na ulifikiriaga nini sana mpaka uje na kauli mbiu ya namaanisha ni ya mwaka 2024 hii ya we mtoto, we mtoto achana na sijui kama mwaka, unaweza kaiongea kidogo?
Achana mwaka huu. Achana mwaka jana. Yaani
hiyo ulifikiriaga nini kabisa?
Ni vitu tu vya yaani unajua mimi na talent nyingi sana.
Okay.
Yaani mimi yani Mungu anibariki. Mimi na talent nyingi sana. Ukiachana kuimba, ukiachana yani mimi nishakuwa dancer, yani vitu vingi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na unaweza kutuambia nini? Maana saa hizi nadhani tunaenda kutamatisha mwaka, tunakwenda kumaliza. Mimi na hesabu siku ya leo kama semi final, kwa maana final ni kesho, yeah. So tukiumaliza huu mwaka tunakwenda kwenye mwaka mpya ambao unakuja 2026. Unaweza kutuambia kwamba kuna kauli mbiu gani au kuna neno gani tukiachana na we mtoto? Sawa, ni neno gani lingine ambalo utatuletea ambalo litafurahisha mashabiki zako mwaka unaokuja?
Tusubiri mwaka huu uanze.
Okay.
Nafikiri kila kitu kinakuja kwa muda wake. Tusubiri mwaka uanze, nafikiri vitu vizuri vitakuja. Tumshukuru kwanza Mungu tumeanza vizuri mwaka. Pia tunaenda kumaliza vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Au sio?
Yeah.
Na mimi nadhani pia kuwa star na kuendelea kuwa star, kuna utofauti kati ya hayo mambo mawili. Unaweza ukawa star lakini usiendelee kuwa na kusimamia pale kwenye star. Unaweza ukawa na ukashuka ukapotea kabisa. Lakini wewe mpaka sasa umezidi kusimamia pale pale na unazidi kupanda na kuwaka zaidi. Ni ipi siri ya kuwaka sana?
Kwanza ni kuamini unachokifanya, kumuomba Mungu sana. Yaani ni kuweka imani kwamba hichi ninachokifanya mimi ndo bora kuliko wengine, hata kama ni kidogo, hata kama tupo kwenye mazingira gani. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo nitakiwa weke imani, yani bana hiki hapa bana ndo kinaenda. Hicho tu. Hamna uchawi, hamna nini. Hichi hapa ndo bana Mungu bana hiki ninachokifanya mimi ndo maisha yangu. Kwa naomba nibariki kwa chini nacho, kwa chini ninachokifanya hivyo tu.
Haina noma. Na ukiambiwa utoe neno moja la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha siku kama hii ya leo, ungesema nini?
Bana mimi nina mengi sana ya kumshukuru, kwa sijui kama naweza nikasimamia wapi.
Okay.
Nina mengi sana. Kikubwa tu ni kwamba atusamehe makosa yetu kama unajua sisi binadamu kuna muda tunakosea, kuna muda nini, kwa atusamehe makosa yetu, atubariki. Sisi ni binadamu, kuna muda tunateleza nini.
Okay.
Kwa mimi sina mengi ya kuongea. Yeye mwenyewe anajua kwamba sisi ni nani kwake.
Okay.
Ya kwa tunamshukuru Mungu sana kwa kuanza mwaka mpaka tunafika hapa, ijapokuwa changamoto, lakini tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama pale kwenye miabara yetu.
Mimi nawapenda, nashukuru wanavyotufuatilia na Mungu awabariki sana.
Au sio?
Yeah.
Basi mimi niseme kwamba tumeshukuru sana pia kwa maana hii ni mara ya kwanza tumekuwa na wewe katika miabara yetu ya TWM, hivyo asante nyingi ziende kwako.
Asante sana kiongozi.
Haina shida. Bana, huyo ni Feko Hamadan kama ulivyomsikia, na hayo ni machache ambayo ameyazungumza na mashabiki zake mmemsikia kila alichowaambia. Hivyo endeleeni kumfuatilia katika mitandao yake yote, kwanza YouTube na social media zingine ambazo anazitumia. Jina ni Feko Hamadan. Na mimi sina mengi ya ziada, labda tu nikwambie kwamba kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu na ni mara yako ya kwanza kabisa, pitia pale, nenda ubonyeze subscribe na uguse alama ya kengele ili upate kuwa wa kwanza kupata notification zetu, na usisahau ku like, kushare na kucomment pia. Asante sana.